Keke kabisa kwa leo Azam tunamwadhibu. Lazima tutoke na goli 5 ambazo yeye ndio atajua kwamba Simba ni timu kubwa. Na sisi tumeshachoka kuonewa. Maana juzi tumetukanwa na vijana kutoka nje na wana Yanga wamefurahia, lakini leo tunafuta uvivu wote. Tunataka tuikungute Azam kama wadogo zetu.
Sawa, mnataka muikungute Azam kama wadogo zenu. Mchezo wa mwisho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam waliweza kufunga goli moja. Kiburi gani mnachokipata kusema leo unamfunga Azam goli 5?
Sasa tumeshajiandaa vya kutosha kutokana na ndugu yetu yule mtoto alikuwa inasumbuliwa sumbuliwa na homa, sasa hivi hana, akiitwa Mkude, yeye ndio mwakilishi wetu. Atafanya mambo yote ndani ya uwanja huu leo saa 1 usiku. Kwa hiyo lazima Azam tuwafundishe
Kikosi ambacho kinakwenda kucheza leo hakina tofauti na kikosi cha mwisho dhidi ya Raja Casablanca. Kwa kikosi chako kile unahisi unaweza kumnyoa Azam kweli?
tena bila wasiwasi. Bila wasiwasi tunataka Azam leo ashike adabu, ajue kwamba Simba anafanya nini katika mkoa wa Dar es Salaam. Njooni kwa wingi vijana, mje muangalie Simba anafanya nini. Tunafuta madhambi yote ya juzi. Lazima tuhakikishe Azam tunamtafuna
Kwa hiyo leo mnafuta makosa yote mliyofanya.
yote yote. Atoke Azam hapo ndani bila goli 5.
5-0.
Hataki arudisha hata moja, ili mradi tu ajue kwamba Tanzania Simba bado iko hai.
Bila shaka mzee, kikosi chako unakifahamu vizuri cha Simba.
Ndio.
Mathalan ukagewa viatu vya juu vya kocha Robertinho. Hebu nipangie kikosi ambacho kinaenda kumnyoa leo Azam.
Yale watoto wote walioko pale Msimbazi, shughuli wanayo nzuri tu ambayo tunataka tuione leo, ili Azam wajue kwamba Simba haijalala, bado ipo macho. Kwa hiyo Mkude tunampa support mapema sana, ajiandae huko aliko. Shughuli zinatakiwa zionyeshwe pale, na ndio tutapata wapenzi wengi kuingia pale ndani kwa niaba ya Mkude.
Kwa hiyo wewe leo unapendekeza Mkude aanze na sio Sawadogo.
Aanze Mkude, ndio timu yetu itakuwa imekamilika. Wakimwacha huyo itakuwa uzembe wamefanya. Kocha sijui kama ni mwenyekiti, hawajuane hilo, sijui kama ni nani, lakini tunachotaka leo Azam ashikishwe adabu, ajue kwamba Simba ni timu kubwa.
Palikuwa pana mvutano kati ya usajili wa John Baleke na usajili wa Kennedy Musonda. Tumeweza kuona kwa mara ya kwanza Kennedy Musonda ameweza kuivusha goli la kutangulia kwa Yanga.
Ndio, ndio.
Wewe binafsi unasemaje ukiambiwa tuache upinzani ule Simba na Yanga? Wewe unasemaje Kennedy Musonda na John Baleke, nani ambaye mpaka sasa kashaifanyia makubwa timu yake?
Huyu John Baleke ndio wa Simba.
Huyo ndo wa Simba huyo.
Na ndio tunategemea sasa tufanyie mambo mazito, ndio maana tumemchukua.
Kwa hiyo huyo ni mzuri zaidi ya Musonda.
Na ndio leo tunategemea afanye mambo mazito, wasaidiane na Mkude, basi Simba iwe juu. Tunapoondoka kwenda nje, basi mambo yawe Azam wanatoa heshima yao kwamba mnyama anatisha. Ndicho tunachokitaka leo.
Sawa, lawama zimekuwa nyingi sana baada ya kupoteza mchezo kati yenu dhidi ya Raja Casablanca.
Ndio.
Wewe mchezo uliutazama kiufundi kabisa, kiufundi unahisi wapi mliteleza?
Kwenye takwimu ya ufundi kasoro tulikuwa naye ndugu yetu yule beki alikuwa kidogo yuko peke yake nyuma. Tulivyokuja kusema tumuingize Mkude, wale wameshatuvumbua kwamba huko nyuma udhaifu uko wapi. Na ndio maana hata goli la tatu tumefungwa kwa njia ya penalty. Yule bwana alikuwa na ni sevu nipige akili kwamba hao ndio wapige chenga, kakashika mkono. Kwa hiyo tukaadhibiwa goli la tatu. Ila leo tunachokifanya lazima Azam atuheshimu.
Sawa, mnakwenda kucheza mchezo mwingine wa kimataifa. Wapi wanatakiwa warekebishe kiasi kwamba waweze kupata matokeo mazuri zaidi Simba?
Mtibaganziba lazima waingie naye.
Saido. Lakini siku zile alikuwepo.
Alikuwa kidogo na matatizo ya kutokukamilika kabla sentence ya malipo yake. Lakini tumeshampa hela yote. Kwa hiyo sasa kazi iliyobaki aonyeshe mguu wake tu unafanya nini. Na ndio ataanza leo kwa Azam. Akishamaliza kwa Azam tunakwenda nao huko nje. Simba ikae stand by kujua kwamba nini tunakifanya. Kwa watoto wetu hawa Yanga wawe ni fundisho. Maana hii timu tumeshaiharibu kwamba ni timu ya mashoga, katoka Kambwili. Sasa Simba hamna hilo, lakini sasa tunataka tuwatafuna hawa. Yanga watakapoingia wajue kwamba mnyama anatisha. Waende Kongo, waende Brazil, lakini tunawasubiri hapa hapa kwa Mpapa. Wakiripoti hapa tunawatafuna na wao.
Yanga hao.
Yanga Afrika, timu ya mashoga Tanzania.
Tuache hayo. Kumekuwa na washabiki wa klabu ya Simba wengi hawana imani mpaka sasa na timu yao baada ya kufungwa mechi ya kwanza dhidi ya Horoya, kwa maana kwamba mechi ya CAF, na mechi ya pili kwa Raja Casablanca wamefungwa. Wengi wanasema kwamba huenda wasije uwanjani. Wape maneno ya matumaini kuelekea mchezo huu.
Wasife moyo, waje kwa wingi kabisa. Wasife moyo. Na nawaambia mzee Mshenzi, niko hapa natoka Magomeni kwa niaba ya Simba hiyo. Kwa hiyo waje kwa wingi hiyo saa 1 tufanye usafi wa hawa Azam ili wajue kwamba Simba iko safi. Waje kwa wingi sana.
Azam anakwenda kufa goli ngapi?
Tunataka 5.
5-0.
Ya kwanza 3, tunamalizia na 2, 5 shwari tu.
Sawa, nani na nani ambao wanakwenda kushinda kwenye hizo goli 5?
Hiyo lazima Mkude atakuwepo. Na huyu mtoto tunamweka vile vile, lazima aweko mbele.
Nani?
Boko ndio mmalizaji huyu mshonzi.
John Boko.
Alafu akishangia Chama ndio anaua kabisa. Chama wasimsahau. Na huyu bwana mdogo wa pembeni wasimwache huyu.
Nani huyo?
Yule bwana mdogo yule Shabalala.
Shabalala.
Anafanya mambo mazuri sana yule mtoto. Ingawa bado mdogo lakini anajitahidi. Kwa hiyo tunataka leo anza tuwafundishe. Wajue kwamba mnyama anatisha. Ndio nia yetu leo.
Sawa, nyinyi binafsi mliweza kupoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Lakini timu pekee, timu nyingine watani wenu Yanga, wao waliweza kufanikisha kwa maana timu pekee ambazo zimeweza kuingia kwenye michuano hii ni Simba na Yanga. Simba wameanguka, Yanga wamefeli. Kama mtani, wape neno la hongera wananchi kwa kile ambacho wamekifanya.
Yanga tunaweza tukawapa hongera. Aidha kwa mimi roho yangu siwezi kuwapa hongera kwa sababu firigisi nyingi ziliingia kwa upande wa Yanga. Refa hakufanya vizuri, kawaharibia wale jamaa wa Kongo. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinaonekana sasa, basi leo waje Yanga wasome Simba inafanya nini.
Leo anageuza maneno.
Lakini mechi hii tofauti na mechi ile, hii mechi ya ligi, ile mechi ya CAF.
Ndio tunachokitaka sasa, hiyo kafu ligi wao wajue kwamba Simba yuko macho na tunawaomba waje hapa. Tena wavae na jezi zao za Yanga.
Hivi Yanga waje kwenu kusoma au nyinyi muende au nyinyi muende kwao kusoma?
Waje kusoma kwetu. Waje kwetu kusoma. Si ndio Wakongo wa mpira?
Nyinyi mlifeli, wao wamefaulu.
Tulifeli kutokana na takwimu ya wale upangaji wa timu ilivyokwenda, lakini leo tumekamilisha. Na ndio leo tunaanza kazi ya kuitafuta ubingwa wa Tanzania au wa nchi za nje.
Lakini unajua tofauti ya pointi ngapi wewe na Yanga?
Na hizo walizotangulia nazo hazina dira. Sisi tutazikata zote hizo, sababu sisi tuna magoli mengi. Wao wanabahatisha goli 1 na pointi 3. Sasa inakuwa haina maslahi.
Sawa, mpira unadunda. Mathalani katokea leo mkaangusha pointi kwa Azam, unahisi ubingwa mnaweza mkakaribia kweli?
Hatuwezi kuangusha kwa Azam sisi.
Mpira unadunda.
Azam ni mtoto wetu. Hana ujanja wa kumfanya Simba asikose. Lazima aachie tu. Na ni lazima leo Azam tunamtafuna.
Sawa, wape neno moja washabiki wa klabu ya Simba ambao wapo nyumbani bado hawajafika uwanjani.
Waje kwa wingi sana. Tena nawaambia mzee Mshenzi yuko hapa. Nimekuja tangu saa 5. Naongea na vijana wangu hapa na wananiona.
Mzee nani?
Mzee Mshenzi kutoka Magomeni.
Asante sana.
Na ni lazima leo aanze tunamtafuna.
Sawa, wape neno moja washabiki wa klabu ya Simba ambao wapo nyumbani bado hawajafika uwanjani.
Waje kwa wingi sana. Tena nawaambia mzee Mshenzi yuko hapa. Nimekuja tangu saa 5. Naongea na vijana wangu hapa na wananiona.
Mzee nani?
Mzee Mshenzi kutoka Magomeni.
Asante sana.